Katika video hii tunaenda kuonyesha ni namna gani unavyoweza kujiingizia kipato cha hadi shilingi milioni 2 kupitia mtandao. Video hii itaenda kuonyesha step zote muhimu na mitaji tunayoshauri kuanza ili kufanikiwa na biashara hii. Na usiwaze kuhusiana na mitaji, maana ni mitaji ambayo kama mwanafunzi ama mfanyabiashara uliye serious unaweza kuitafuta na kuipata, hivyo kuanza biashara hii. Hello, naitwa Mura from Tanzanite Digital Agency, channel pekee ambayo inakufundisha namna gani ya kujiingizia kipato mtandaoni kwa mifano hai kabisa. Hivyo basi, kama bado hujasubscribe katika channel yetu, please tunaomba ufanye hivyo, maana unasaidia channel yetu kukua na kuwafikia watu wengi zaidi. Bila kupoteza muda, let's get started. Okay, good people, so video ya leo inaenda ku execute ideas za video ambayo tumeshawahi kuzungumzia huko nyuma, na video ambayo naiongelea ni video hii inaitwa bidhaa zitakazokuingizia mamilioni kwenye biashara yako. Nina recommend, ninashauri anza na hii video kuiangalia kabla ya kuangalia video ya leo. Pia haina shida kama utaiangalia baada ya video, lakini nashauri video hii uiangalie pia. Okay, katika pita pita zangu huko Instagram nikakutana na brand moja ya Watanzania inaitwa Where Polar Bears. Where Polar Bears ni brandi, kwa jinsi nilivyofuatilia, ni brandi ambayo inauza feni za shingoni. Zinasaidia katika kuleta hali ya ubaridi ama kupuliza wakati wa joto. Hii haswa ni kwa watu wa Dar es Salaam. Okay, so nikiangalia video ile ambayo tulizungumzia sifa za bidhaa ambazo zitakuingizia mamilioni ya pesa, hii product ime qualify. Kwa mfano, bidhaa hii ni lightweight, ni easy to ship, kwamba unaweza kuinunua kutoka kwa supplier kukufikia kiurahisi na wewe ukauza kutoka kwako kwenda kwa mteja wako kiurahisi. Vile vile ina low competition. Sijaona mtu yeyote ambaye anafanya kama jamaa wanavyofanya. Hao jamaa wana brand na vile vile hawatumii picha za Wachina ama wazungu, ni wenyewe wanaoionyesha kwa picha halisi, na vile vile wanatumia hadi ma influencers. Kwa mfano huyu ni Aisha na Vikenzo I think, jinsi gani walivyo serious na product zao. Unaona hadi delivery bag wanao ni nzuri sana. That is very nice guys. Okay, hii ndio brand ambayo tunahitaji vijana wafanye. This is it. Okay. So nikasema mimi ni product researcher na ni digital marketer. Okay, nikasema hebu tuangalie hii product naweza nikaipata kwa shilingi ngapi na hawa jamaa wanauza kwa shilingi ngapi. Hawa jamaa bwana wanauza kwa shilingi 75,000. Shilingi 75,000 wanaiuza, which is ni bei reasonable, maana wanaibrand na wanaifanyia matangazo na wana watu wanaoemploy kufanya hizi kazi. Kwa hiyo ni product ambayo pricing yake ni reasonable kabisa kwa kitu wanachokifanya. Okay, na quality yake inaonyesha ni nzuri sana. Okay, nikaenda kwenye platform ya nikaanza na platform ya AliExpress. Okay, nikaandika neck fan. Neck fan nika filter by orders, nikagundua kwamba hii product ni a banger product, inauzwa hadi piece 10,000. Can you imagine that? Ukiona product inauzwa hadi piece 10,000, maana yake ni product ambayo inafanya vizuri sana. Kama unavyoona hapa ni zaidi ya piece 20,000, kwa sababu huyu anauza piece 10, ameuza piece 10,000, piece 10,000, na kuna wengine wanauza piece 5,000. So ni product nzuri nzuri sana kujaribu. So nikaangalia kwa mfano hii, nikaja kugundua hawa jamaa AliExpress wanauza kwa $6 kwa piece moja. Okay, na review yake ina 4.6. 4.6 kama product zimenunuliwa chache sana, si review nzuri ya kununua kwao, kwa sababu quality yake au shipping inaweza kuwa mbaya, lakini kwa review 87,000, 4.6 ni reasonable na ni nzuri, review nzuri sana. But kumbuka AliExpress ni sehemu ambayo tunaangalia tu availability, ama tuseme tunaenda ku approve kwamba product hii inafanya kazi au haifanyi kazi kwa kuangalia sales za hiyo product, lakini sio sehemu ambayo tunaenda kununua hii product. Sehemu ambayo tunaenda kununua ni Alibaba. Okay, nikaingia Alibaba nika search product neck fan vile vile, then zikaja hizi recommendation. Naona kama hii video kabisa nimeanza nayo ni product ambayo nahisi ni benga. So nikata product ya kwanza hapa inauzwa $7.5 hadi $7.7. Nikaja, lakini product ambayo nimegundua zinafanana na product ya hawa jamaa Polar Bear ni hii na hii. So haswa hii hapa ambayo inauzwa $1.61 hadi 1.69. Kama unavyoona hii ndio product ambayo hawa jamaa wanaiuza. I don't know wamenunua kwa supplier gani, lakini it's the same product. Walichofanya wenyewe ni kuibrand, maybe wameongea na supplier amewekea ile logo yao.
which is very nice. Kama unavyoona jinsi inavyotumika, hawa ndio masupplier ambao nawashauri mnunue kwa, wanakuonyesha product live, okay? Kama unaona it's very nice, okay? Utaangalia kwa muda wako. Okay, so tukienda kwenye pricing inaonyesha wanauza kuanzia pisi 48 kuanzia dola 1.7 tuseme. Na ukiongea nao wanaweza kukuuzia kwa pisi moja. Let me see. Hawajaonyesha sample, lakini wanaweza kuuzia hata kwa pisi moja, but kwa sababu sisi tunataka kufanya biashara hatuwezi kununua pisi moja. Wanaonyesha ni 1.69 kwa makadirio ya exchange rate, okay? Exchange rate ambayo mimi nimechajiwa wiki hii katika kununua Alibaba ilikuwa ni 2620 na ngapi? 26. Tuseme 1.69, okay, 1.69 ukizidisha na 2600, let's say 2630, unagundua kwamba product hii inaweza ikanunuliwa kwa 4444. Let's say ukasema ununue piece 48 kwenye ile MOQ yao, yani minimum order yao, okay, mara 48 utapata ni 213,345. Let's say 215,000. Hiyo ndo pesa ya kununua product, hii product kutoka let's say piece 48 kununua kutoka kwa hawa masupplier China. Makadirio ya shipping ni ngumu sana kukadiria until nikimwongea na supplier kuniambia kwamba ile carton ya mzigo inaweza ikafika CBM ya ngapi, okay? Kwa hiyo shipment siwezi kukadiria, nikikadiria nitakuwa muongo. Let's say hawa jamaa wamenunua pesa 48. Let's say wewe sasa umenunua hii product, umenunua pesa 48 na umeiuza kwa bei hawa jamaa, okay, pesa 48, okay, ukazidisha kwa 75,000. Kwa unagundua ukinunua pesa 48 na ukauziuza kwa shilingi 75,000 utapata 3,600,000. Okay, so kuna watu najua wanakuwa wana guesses, sio rahisi kiasi hicho, blah blah blah, but I'm telling you guys, math doesn't lie. Huu ndio ukweli. Hata kama usipouza pesa 48 zote ukauza pesa 30, bado faida yake ni kubwa sana kulinganisha na mtaji ulionunulia. Na I'm telling you this sababu ninafanya hiki kitu na ninajua ninachoongelea. Na vile vile shipment ya product hizi hata kama zikiwa 50 haziwezi kuzidi 100,000 katika usafirishaji wake. I am very sure CBM ya product hii nikiangalia kwa macho kwa pisi 50 haiwezi kufika 100,000. So ushauri wangu kwa mtu ambaye anataka kuanzisha biashara kama hizi, nimetumia mfano wa hawa jamaa wa Polar Bear, simaanishi wa copy, lakini nakutaka kukupatia inspiration ya kufanya kitu kama chao, okay? Kwamba unaangalia product ambayo inafanya kazi vizuri, then unaenda Express unaangalia mauzo yake, kama yanaridhisha unakuja Alibaba unafanya research. Hapa nimefanya tu kwa haraka, lakini inabidi ufanye deep research ya product hii, then unainunua, then unaiship kuja Tanzania. Jinsi ya kununua China, nina video ambayo nimei-upload huko nyuma, ama naweza kuonyesha namna ya kununua China. I think ndo hii video hapa, unaweza kuiangalia jinsi ya kuagiza bidhaa Alibaba. Utapata mwangaza namna gani ya kununua, then utaanza manunuzi yako, na bidhaa ikifika Tanzania haitanunuliwa, I'm telling you, hadi ufanye marketing. Bidhaa yoyote ile ambayo haina competition na not easy to find, tuseme bidhaa ngumu yote kupatikana, ni ngumu vile vile kununuliwa until utakapoanza kufanya marketing. Na hapo sisi pia tupo kwa ajili ya kusaidia. Tuna channel ambayo ndo hii hii, tunakufundisha namna gani ya kufanya marketing. Nitatengeneza video namna gani ya kupromote bidhaa kama hii, na nitatumia bidhaa hii kuipromote. Nitatumia video hii namna gani ya kuipromote, kuiuza na kupata hiyo revenue tunayoiangalia hapa. Kwa hiyo guys, kwa 3,600,000, hata kama ukitoa expense ya 1,000,000, still utapata 2,600,000. Goal achieved. Okay? Kuuza pesa 48 kwa mwezi ni very very easy, na sio lazima uuze kwa 75,000. Let's say umeuza kwa elfu, okay, pesa 48 mara 50,000, okay, still unapata 2,400,000. Still goal yetu iko pale pale. Okay, I'm telling you this, hii kitu ni possible, inawezekana kabisa.
Okay? So that's it guys. Sina kingine nilichokuandalieni. That's it. Inawezekana kufanya kabisa kama mfanyabiashara mdogo, kama ulivyoona mitaji inaanzia at least 100,000 hadi 200,000 hadi 500,000. Kama una uwezo zaidi unaweza ukatafuta na ukaanza biashara kama hii. Na kama unahitaji msaada personal, okay, tukae chini mimi na wewe nikuelekeze step by step namna ya kununua, namna ya kupromote, namna ya kutengeneza brand yako na kusaidia. Lakini that is not free because you are using my time and ninakufaidisha wewe pia katika biashara yako. Kwa hiyo that will not be free. Kama unahitaji consultation one on one, mimi na wewe unaweza kunitafuta tukafanya something. So that's it guys. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya Tanzanite Digital, please consider to subscribe na usikae mbali na channel yetu, maana video inayofuata ni namna gani ya kupromote polar bear make fun. Bila kupoteza muda, thank you everybody and take care.